Moja, kwamba nimefurahi kwamba nimepata kutoka kwenye wahusika, wanasema wazungu horse's mouth, kwamba viongozi wanaosimamia mfuko wameeleza ukweli wa kilichokuwepo na kinachotekelezwa kuhusu kitita, kwa sababu ilivyotangazwa tarehe 1 kwamba kinaanza, kulikuweko na taarifa mchanganyiko ambazo tunaziona kwenye mitandao na nyingine tunazipokea na nyingine tunaalikwa kwenda kuzipokea, lakini sio rasmi. Hizi ndizo rasmi, na kwa sababu imekuja muda mfupi tu baada ya kuanza kutekelezwa kwa kile kitita, nimeweza mwenyewe kupima na kuona kabisa kwamba ukweli ni upi na pumba ni zipi. Kwa hiyo kwa kuja hapa kumetusaidia sana kubadilisha mtazamo na kuweza kunoa uelewa kuhusiana na hiki kitita na utekelezaji wake, jinsi mfuko unavyoendesha hiki kitita sasa hivi, na kwamba nani anatoa taarifa sahihi na nani ambaye anasema uongo, na ni wakati gani ambapo hizi taarifa zimekwenda sawa sawa na wakati. Kwa hiyo hata taarifa itakayokuja baada ya hapa, nina uwezo mkubwa, niko nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuipima hii inawalakini. Afya ya mtu, uhai wa mtu ni kitu ambacho huwezi kulinganisha na kitu kingine chochote kile. Sasa unapotoa taarifa isiyokuwa sahihi kuhusiana na afya ya mtu au na uhai wa mtu, ni kama unachangia kwenye kuua. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zinapaswa kulenga kutoa ukweli, na ukweli ambao utasaidia kwenye kuponya na sio kwenda kumaliza, labda kuangamiza ile afya ya watu. Kwa hiyo hizi taarifa zilikuwa zinatoka nyingine kiholela holela, sio za maokoto hizi. Zinatakiwa ziwe taarifa ambazo zimechujwa na zinatoka kwenye chanzo kinachoaminika, kwa sababu zinashughulika na uhai wa mtu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vidhibitiwe ili kusudi tuweze kwenda sambamba, vinginevyo itakuja kuwa ni janga.